Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole sana ndugu zangu wana Kizigo wote, poleni sana kwa msiba ambao mmeupata. Tunajua hili ni janga limetokezea, lakini wakati mwingine wote tunasema kazi ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini sio mara zote inakuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Lakini kile tunachoamini ni kwamba ili kifo kitokee ni lazima mkono wa Mungu uhusike, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tunaishia kusema ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine inawezekana kuna mambo mengine sisi kama binadamu pia tunayasababisha, lakini hatutakiwi kufika huko sana, ndio maana tunaachia hapo, kwa sababu tukifika huko tunaanza kutafutana mambo mengine ambayo yanaweza yasiwe sahihi. Sasa kama katibu tawala alivyosema, tumekuja hapa kwa lengo moja. Actually tulikuwa na ziara toka asubuhi kupitia kwenye maeneo ambayo yamepata changamoto kuanzia jana kutokana na mvua ya jana. Kuna baadhi yamekumbwa na mafuriko, lakini kuna baadhi ambao walipata changamoto, kwa mfano kama tulivyosikia kuna wengine walipigwa na radi, mtu alipigwa na radi akiwa shambani. Nafikiri mmesikia pia, si ndio? Kuna mwenzetu mmoja amepoteza maisha baada ya kupigwa na radi, lakini kuna kituo kimoja pia kiliathirika, kituo cha redio. Kwa hiyo tulikwenda kutembelea kwenye maeneo hayo, na ndio sasa ikatulazimu pia kufika hapa kuja kutoa pole kwa wenzetu, kwa sababu tayari mmeshafikwa na msiba ambao mmeupata. Lakini sasa sambamba na hilo tukafikiri kwa sababu tumekutana hapa, tuko kwenye msiba, tuko kwenye maombolezo, lakini ni vizuri pia kukumbushana, si ndio wananchi wenzangu? Mvua zinaendelea kunyesha na ndio kwanza zimeanza kunyesha. Sasa tusipochukua tahadhari inawezekana tukaendelea kupata majanga kama haya mengine na mengine na mengine. Na ndio maana tukasema kwa vile tumekutana hapa, tuko kwenye shughuli ya msiba, sio vibaya tukapeana pole na tukapeana ujumbe. Cha kwanza, kama tunavyoona tukio hili ambalo limetokea, kimsingi mtoto bahati mbaya amedumbukia kwenye shimo ambalo limechimbwa. Sijajua ni shimo lilikuwa la choo ama ni kisima kwa ajili ya kuhifadhi maji, hatujui, lakini tumeona sote hapo. Sasa wito wetu sisi kama serikali, na tulishatoa maelekezo kwa watendaji wetu kwenye maeneo yetu kwamba kipindi cha mvua, na kama tunavyoona mvua za Tabora ni kubwa, pamoja na kwamba utabiri ulisema ni mvua za chini ya wastani, lakini tunaona mvua zinanyesha ni kubwa sana, na wakati mwingine ndio kama hivyo zinaambatana na radi, lakini zikinyesha zinaacha maji mengi sana. Sasa kwa shimo hili pengine lisingekuwepo, tunaamini pengine isingetokea. Sasa mtoto amekwenda amedumbukia kwenye shimo. Kwa hiyo wito wetu wa serikali ni kwamba kwenye maeneo yetu sasa wengine wote tuangalie, kwa maana sasa wakazi wote wa mkoa wa wilaya Tabora, hapa tunazungumzia wachache, lakini tunatoa ujumbe kwa wakazi wote kuangalia kwenye maeneo yanayotuzunguka, kama tunayo mashimo ya namna hiyo, angalau kuchukua tahadhari. Kama hayana haja ya kuwepo basi kuyafukia, lakini kama yanaendelea kutumika kuchukua tahadhari kama ambavyo tumeanza kufanya hapo. Pengine tungeweka huo wigo toka mapema, mtoto wetu asingepita na kudumbukia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wito wetu tuchukue tahadhari hiyo, maeneo yote ambayo yana mashimo ya namna hiyo yafukiwe, na kama sio kufukiwa basi tahadhari za kiusalama kwenye maeneo hayo zichukuliwe ili kuepusha madhara kama haya kujitokeza kwenye maeneo mengine. Lakini pia wito mwingine ni kwa wazazi sasa kuhakikisha tunakuwa makini na watoto, especially kipindi cha mvua, kwa sababu mtoto ni mdogo, yeye anaweza asiwe na uelewa mkubwa kama sisi. Kwa hivyo kuchukua tahadhari kuhakikisha tunawaangalia watoto wetu ili kuwa kwenye mazingira salama, kuepusha madhara kama haya kujitokeza. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini jambo lingine, kwa sababu nimezungumza, kuna mwenzetu mwingine alipata changamoto ya kupigwa na radi, pia kuchukua tahadhari za kiusalama kipindi cha mvua. Ni sawa tuko mashambani, tunaandaa mashamba, tunalima, lakini mvua inapoanza ni vizuri kuepuka kwenda kukaa kwenye maeneo ambayo ni salama. Wataalamu huwa wanatuelekeza kwamba radi zinapopiga sio salama sana kukaa kwenye miti, si ndio? Lakini kukaa maeneo ya wazi, kwa sababu yenyewe inatafuta sehemu ambayo inaweza kushikia. Kwa hivyo unapoona ni vizuri kwenda kujikinga sehemu ambayo ni salama, ili itakapoisha mvua unarudi shambani kuendelea na shughuli zako za kilimo. Lakini kuendelea na kilimo wakati mvua inanyesha na ikiambatana na radi kama nilivyosema ni hatari. Kwa hiyo wito wetu kwenu wananchi ni huo, za kuchukua tahadhari za kiusalama, kwa sababu tayari tupo kwenye kipindi cha masika, kipindi cha mvua, na mvua ni kubwa kama nilivyosema. Lakini pia na wenyewe sasa tunawaelekeza pia kuchukua tahadhari hizo, kwa maana ya mifereji ile, kama wakazi tupo pale, kuambiana hata misalagambo, kushirikiana kusafisha ili maji yakija yapite vizuri. Yale ambayo yanaonekana ni yanahitaji sasa nguvu kubwa, kwa maana ya mitambo mikubwa, basi hiyo ndo mnatuachia sisi tuje na mitambo kwa ajili ya kufukua. Lakini ile ambayo ni midogo, kwa sababu kuna maeneo mengine tumepita tumekuta ni takataka tu za kawaida zimeziba, ambazo pengine wangeweza kuzibua maji yasingeleta madhara ya mafuriko, si ndio jamani? Huku sisi hatujawezekana hatujapata mafuriko, lakini kuna maeneo mengine wamekumbwa na mafuriko kwa sababu tu mifereji, mitaro imeziba, ambayo pengine walikuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuzibua. La mwisho nimesema nazungumza message sasa kwa wilaya nzima, kwa sababu nyinyi ni wachache lakini mnawakilisha na wengine. Kwingine tumekuta pia wanalima mipunga hii, mijaruba, majaruba ya mipunga ambayo ni maeneo ya viwanja vya makazi. Sasa ile nayo inasababisha kutuhamisha maji, kwa Kwa sababu kama ni eneo limepimwa tayari viwanja, kwa nini tunalima? Sasa unakuta wamechimba, wameweka majaruba ya mipunga, mvua ikija maji yanatuama, hayana kwa kwenda. Matokeo yake yanajaa, yanarudi kwenye makazi ya watu. Kwa hivyo tulisema tuambiane hayo kwa sababu tumekutana ndugu zangu, tunajua mko kwenye majonzi, lakini si vibaya kuendelea kukumbushana kuchukua tahadhari za kiusalama. Tumeelewana eh? Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kuwapa pole sana, tuendelee kuzingatia hayo ili basi tuweze kuvuka salama katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Sisi tuko tayari, changamoto itakapojitokeza ambayo tunadhani tunapaswa kuja kuikwamua, basi wakati wowote tunakuwa salama. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza, niendelee kuwapa pole sana kwa changamoto ambayo mmeipata. Asanteni sana. Basi nafikiri sisi tumemaliza, na kama mtaturuhusu basi tunaomba.